Sasa hilo ni sehemu ambayo tunaweza tukaiangalia. Wapo wanajenga hoja kwamba mwenyekiti, kwani unapoenda kuomba ile nafasi si umeambiwa ni ya kujitolea?
Tena wanasema ile nafasi ukiomba ujue kusoma, kuandika, alafu uwe na kazi inakupatia kipato halali.
Shughuli ya kufanya kuletea kipato.
Yes. Sasa
Hiyo halali ni ieleweke, kipato halali.
sawa, sasa sawa. Sasa tunaposema hapo sawa tunakubali. Lakini kiuhalisia mwenyekiti, fanyeni research. Mwenyekiti anafanya kazi masaa 24, maanake hata ule muda wa kutafuta maisha yake kufanya shughuli zake kiuhalisia hana. Na akisema afanye, mimi nikuhakikishie mwenyekiti atatukana, wanachama kitatukanwa.
Mtaa utadolola huo.
Lakini yes, lakini ukiniambia we msomi ambao unasema mwenyekiti ajitolee hivi ili tuwe wazalendo, mimi ushauri wangu mdogo au akili yangu ndogo, kwa nini tusifanye wachaguliwa wote ambao wanachaguliwa kwa lengo la kuwatumikia wananchi, kwa nini wasijitolee kama wenye viti? Kwamba kama mbunge na yeye ni mtunga sheria ameona kwamba yeye anafaa kulipwa, mwenyekiti hafai, kwa nini serikali siwalipie nauli waende bungeni wajadili, wakimaliza warudi waendelee shughuli zao, kwa sababu wote tunafanya kazi sawa.
Tena sasa hivi kuna SGR sasa hivi.
Wapande mwendo kasi waende.
SGR zile treni.
Kwa sababu huwezi kuniambia mimi ni kwa
Wajumbe karibu 900 watapanda SGR kwenda Dodoma.
yes. Yes, mimi kama mwenyekiti napigiwa simu saa 9. Mimi masaa 24 nipo kazini. Hakuna mbunge wala diwani anapigiwa saa 9 usiku. Kwa hiyo niombe, kuna vitu viwili ambavyo naona. Kwanza, moja, wabunge na madiwani, lakini na wasomi waangalie hao wenye viti ni jinsi gani wana umuhimu, ndio maana serikali inatia fedha. Lakini pili, hivi huyu mwenyekiti ambaye anasimamia kuhakikisha watu wanapata mikopo, kwa mfano kuna hawa kina mama, walemavu, vijana, kwa nini mwenyekiti hana sifa ya kukopesheka? Lakini huyu mwenyekiti
Hivi mwenyekiti huwezi kukopesheka?
sijawahi kuona mkopo anaokopesheka mwenyekiti. Lakini kwa nini huyu mwenyekiti angalau
Kweli eh? Lakini wewe unampa yani ridhaa mwananchi akaenda kukopa.
mwananchi, yes, na unaambiwa uhakikisha analipa, huwezi kukopa.
Ila wewe huwezi kukopa.
Haya, twende sasa kwa mfano, kwa nini serikali siwaze baada ya miaka 5 basi kinua mgongo apewe angalau fedha kadhaa ili aonyeshe sasa kwamba serikali imekujali kwa jambo ulilofanya. Lakini la tatu, wa kwa heri, wa shukrani, hivyo havipo, manake ni hisani, mpaka madiwani wajisikie kwamba sasa hebu tuwawekee 2000, kitu ambacho sheria, serikali itunge sheria itusaidie hivyo.
Hata ile mkono labda wa kwaheri au wa shukurani.
Kwa hiyo yes.
Yaani kupitia wabunge sasa mchakato wa wafikirie yenyewe kuwatengenezea posho au mshahara angalau wa kujikimu.
Yes. Yes.
Ili kuondoa, inawezekana labda yenyewe mihuri na ile double allocation za viwanja, inawezekana wengine inapelekea huko kwa sababu si hamna kipato.
Hamna.
Si ndio? Inawekaza inaleta tamaa hiyo Kuuza muhuri.
Kwa sababu mimi nikuulize mtangazaji, wewe unapigiwa simu saizi uende labda mtaani ndani ndani, unatumia fedha yako. Wewe unatakiwa ufuatilie watu wa TARURA, unatumia fedha yako. Wewe unatakiwa ufuatilie maji, unatumia fedha yako. Unaamshwa watu wamepigana usiku, unatumia fedha yako. Hivi kwa nini serikali wewe unatumia hela yako kwenda, unaambiwa njoo tupeleke hospitali.
Mtu na mkewe kagombana, mgonjwa kaumwa,
Kwa hivyo vitu ni wewe mwenyekiti.
mtu kafa, uchangie msiba.
Nakupa mfano, kwa mfano juzi niliona ile ya mwenyekiti mwenzangu kutupiwa kwenye tope. Hapana, mimi kama mwenyekiti Arusha.
Ile ilikuwa sio Arusha wapi ile?
Nilikuwa ni diwani.
Mimi kama mwenyekiti siungi mkono hoja. Kwa sababu gani? Hivi fedha kutokutumika na zikarudi serikalini, mwenyekiti anaingiaje hapa? Kwa sababu anaoingia ni diwani na mbunge na mtaalamu wa serikali, ndio hawa wanaweza kasababisha fedha isifanye kazi na ikarudi wapi?
Kwa sababu baraza la madiwani ndio na mchakato wa budget pale ndio.
Yes. Sasa leo mwenyekiti ambaye hahusiki, ambaye mwenyekiti wewe mwananchi anakutumikia, hata ukimpa 2000 unamtukana, afu leo unamtupa kwenye tope na unajua anajitolea, si sawa. Mimi hicho sijakubaliana nacho. Kwa lazima tufikie sehemu tuache kufikiria miaka 48. Ndio maana hata katiba kuna maeneo sheria baadhi ya vipengele vinabadilishwa. Hili swala la mtu kusema mwenyekiti ajitolee, kuna mtu anaweza kusema mwenyekiti unazungumza, kwani umelazimishwa kugombea? Sisi sawa tunajitolea, lakini kadri tunavyoenda kuna vizazi vitakuja haviwezi kujitolea.
Hawezi kujitolea, Vitaacha.
Yes.
Na kutokana na mabadiliko ya mambo yamebadilika siku hizi, dunia imebadilika.
Yes, haviwezi kujitolea. Yes, yamebadilika, yes.
Kumwambia mtu ajitolee wakati ana familia nyuma, afu sasa kama juzi kwa tunaongea unaambia nenda kwenye msiba.
Hai.
Sasa kwenye msiba inabidi utoe tena, huwezi kukaa hivi hivi, mwenyekiti kaja.
Sio kutoa tunaambiwa gari tunapata wapi?
Gari tunapata wapi la kupeleka maiti?
Na ofisi ya serikali mtaa haina mfuko wa hela.
Haina mfuko wote. Mjini wanaokusanya fedha ni manispaa, maanake ni mkurugenzi. Hakuna mwenyekiti anapokusanya fedha hata shilingi 100.
Maanake hiyo sinaleta mianya labda ya rushwa, kumtafuta mbunge au mwenye diwani sasa hapa akupe hela. Au haupigi simu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wenye viti, mimi nikwambie, na ndio maana niliwahi kusema. Mimi hata katika kuomba nafasi hii niliwahi kusema diwani wala mbunge hawezi kuniombea kula. Yes. Mimi ndio naweza kuombea kula.
Ndio.
Ukiona diwani au mbunge anaweza kaniombea kula, maana yake sitoshi. Sababu mimi wananchi naishinda nao, nalala nao, naamka nao.
Ndio, sio mtaani nao.
Sasa leo diwani au mbunge aje niombee kula, si maana yake nitakuwa sitoshi.